Waziri, kwenye swala la UNCLAIMED financial assets, bunge lililopita nilizungumza, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo hatujawekeza, hatujatunga sheria, hatuna mamlaka inayosimamia unclaimed financial assets. Waheshimiwa wabunge, lazima tujiulize ninachozungumza hapa ni nini. Nazungumza hivi, kuna watu ambao wana fedha ziko benki, wamefariki, lakini fedha hizo ziko benki hazijakutwa na wala hazijafuatiliwa. Kuna fedha ziko kwenye mitandao ya simu, kuna shares, lakini pia kuna bonds ambazo watu hawajazifuatilia takriban miaka 10, miaka 5, hazijawa reported eneo lolote. Sasa serikali yetu ya Tanzania fedha hizi kwenye pension, kwenye mifuko ya pension inafanyia nini? Kwa sababu hakuja kuwepo na uwazi wa nini kinatumika kwenye fedha hizo. Mheshimiwa Waziri, ukijifunza kwa majirani zako wa Kenya, wameripoti kwenye mitandao. Kenya wanaripoti kupitia UFA, shirika lao la UFA, the Unclaimed Financial Asset Authority ya Kenya, wameripoti ya total value ya bilioni 182 ambapo ukiingia kwenye mtandao leo utaipata hiyo fedha ipo, ambayo ni unclaimed. Ukienda Nigeria, kupitia Central Bank of Nigeria, wana sheria yao, wana naira bilioni 242. Nenda South Africa chini ya Financial Sector Conduct Authority FCA wana zaidi ya randi bilioni 90. Ukienda India wana bilioni 100, bilioni 13 USD. Achana na Uganda pia ambapo pia wana mamlaka yao, wana bilioni 900 Uganda shillings. Lakini sisi Tanzania, hata ukigoogle leo ukiandika hapa unclaimed financial assets ya Tanzania haipo popote pale. Na CAG anaripoti kwamba katika benki 21 za nchi yetu ni benki moja tu, benki mbili tu zimeenda kuripoti kwamba wana fedha zimebaki pale. Lakini mitandao ya simu, niambie, kwa miaka 10 iliyopita wameripoti shilingi ngapi zimepotea? Kwa sababu kuna Watanzania wamelala, kuna Watanzania wamesahau fedha kwenye simu zao au wametupa hizo line. Hizo fedha zimeenda kufanya nini? Hakuna mtandao wa simu unaripoti hicho kitu. Hata kama wakiripoti, kwa sababu sera yetu inawaambia tu warekodi na kuripoti. Maanake kama unapata mtu ambaye sio mwaminifu, haripoti hicho kitu. Hasa sisi kama nchi, Mheshimiwa Waziri, unazungumzia zaidi ya matilioni ya fedha yako kwenye hizo akaunti ambazo ukitaka kufuatilia kiuhalisia utakuta kuna harufu za ufisadi, watu wanaziiba hizo fedha. Sisi kama bunge tuna wajibu wa kutunga sheria. Sisi kama bunge tuna wajibu wa kuishauri serikali kuanzisha mamlaka rasmi ambayo itasaidia hizi fedha ziweze kukusanywa kwenye pension funds, Mheshimiwa Waziri, kwenye bonds, kwenye mitandao ya simu, kwenye banks. Kuna mafedha mengi yamelala ya watu ambao wameyasahau, watu ambao wamefariki na wengine wameondoka na wengine wamesahau. Kwa hiyo tunatamani sana mfanye kazi kwenye hili eneo, na ninakusudia waheshimiwa wabunge baadaye kuleta hoja binafsi kwa ajili ya hili jambo. Serikali ya Tanzania mmekuwa mkiniahidi mimi mara kadhaa nikizungumza hii hoja kwamba mtalifanyia kazi, lakini kumekuwa na kificho, halifanyiwi kazi hili eneo. Kwa nini halifanyiwi kazi wakati tunajua kuna fedha nyingi ziko kwenye maeneo hayo? Mheshimiwa Waziri, unazungumzia takriban trilioni 3 ziko kwenye mabenki huko, hazija kwa sababu unahangaika bajeti nyingine ya kufanyia maendeleo, miradi ya maendeleo. Hii ni moja kati ya source. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda South Africa, ukienda Morocco, fedha hizi zinapokusanywa zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Sisi Tanzania hizi fedha zinaenda wapi? BOT amebaki tu kumsimamia. Najua na department yako, the Government Asset Management Division, GAMD, ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, iko pale Mheshimiwa Waziri, lakini haina sheria, ipo kisera tu kwenye kusimamia fedha hizi. Ninaomba kama mbunge na ninawashawishi wabunge wajiulize maswali, fedha zinaenda wapi? Lazima serikali yetu ya Tanzania ichukue hatua kuhakikisha fedha hizi zinaenda kufanyiwa kazi na sheria inatungwa. Ninajua serikali yetu haiwezi kukwama kwenye ile eneo la kutunga sheria kwenye ile eneo. Tuwe na mamlaka rasmi ambayo inaweza kusimamia hiki kitu ambacho kwa kweli kwa Watanzania wengi wanajiuliza maswali. Lakini mbali na hizo financial assets, lakini pia kuna assets zingine ambazo ni property assets. Kuna viwanja, watu wanafariki, mtu hajui ndugu yake kama kuna kiwanja kiko eneo fulani. Kuna pikipiki zimekamatwa, ziko mtu bodaboda amepata ajali amefariki, ndugu yake hajui bodaboda yake iko wapi, iko kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo viko vitu vingi, kuna property ziko nyingi, lakini Tanzania kwa sababu hatuna mamlaka, hivi vitu vinapotea. Mheshimiwa Waziri, watu wanatumia kama mwanya wa kwenda kuviiba, lakini pia kuvipoteza. Kwa hiyo niombe Wizara yako ya Fedha ilione hilo jambo kwenye unclaimed financial assets itungiwe sheria, lakini pia tuwe na mamlaka. Lakini Mheshimiwa.